Karibu. Karibu katika maisha ya Mzee Charles Mwaniki. Ameamua kugeuza makao yake haya kuwa kivutio kwa wengi. Katika kidimbwi hiki utapata mamba watatu. Huyu ana umri wa miaka 10, amekuwa hapa kwa muda sasa na kufungua ukurasa wa kumwona mamba kwa wale ambao wamewahi kusoma tu katika vitabu kumhusu.
Sasa hii museum sio museum ya kawaida, kwa maana katika Central Province hakuna museum ingine namna hii.
Hiyo ilikuwa mwaka wa 1988 alipozindua makavazi hayo, lengo likiwa kuleta wanyama hawa karibu na watu wa eneo hili ambao ingewabidi kusafiri hadi hapa jijini Nairobi, umbali wa kilomita 150 hivi kuwaona, lakini sasa wengi hufika hapa na kuwaona. Nao hupata fursa ya kusisimuliwa nafsi na wanyama hawa.
Ilikuwa ni gumu sana kwenda mpaka Nairobi, na ndio nikafikiria kuanzisha hapa museum,
Licha ya wengi kumchezea, ni vigumu kumjeruhi kwa sababu ya ngozi yake ngumu. Chakula chake ni nyama. Mkabala na mamba hawa ni kobe kadhaa. Huyu hapa ndiye mkubwa mwenye umri wa miaka 5. Chakula chao ni majani.
na hii sasa itasomesha wengi na watakuwa wakijivunia pale hapa.
Katika chumba hiki unapata nafasi ya kuona wanyama kadhaa wa mwituni. Chumbani humu ana maktaba ya vitabu vilivyo na historia ya taifa hili.
Utaweza kuona historical vile mzungu alikuja hapa katika Kenya na vile tulikuweko, vile tulikuwa hatukuwa na nguo tunafaa. This was for 1920, whereby people they were just getting honey.
Kwa zaidi ya miaka 20 hivi amedumu katika eneo hili akiendeleza kazi hii ambayo huwa kivutio kwa wengi. Hapa utalipa shilingi 50 au 100 pekee.
Kama watu wanataka kujua kazi ni kazi. Mwaka wa 1947 nilikuwa nachonga mawe. Mimi sikuwa nachagua kazi yoyote, na mtu wale wanatoka kwa mashule asiseme mimi kushapata degree ya kitu fulani siwezi kufanya kazi ya mkono.
Na kwa miaka hiyo yote bado hajafa moyo.
Kazi ni kazi.
Huenda kwa wengi hii si kazi ya maana, lakini kwa mwenyewe ni kitega uchumi, kwani hamna hamna ndimo muliwamo. Job Mora, makala ya Mgaagaa na Upwa.